الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. معاشر المسلمين، Hakika tetemeko la ardhi kwenye mji wa Uturuki na Suria ni ujumbe kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu miji mingine juu ya yale ambayo wanayafanya watu na kughafilika kwao, na kwa inapaswa warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anazo aya nyingi kwayo kuhofisha waja wake na kuwakumbusha waja wake kutokana na ghafla na maasi wanayofanya, na ya kwamba kiyama kimekurubia. يقول الله تعالى في كتابه: ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Ndani ya aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala anataja wajibu wa waja pale inapotokea aya na maonyo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa yeye amewatuma mitume kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda katika umma mbalimbali, lakini wao wakakadhibisha, akawaadhibu Allah subhanahu wa ta'ala kwa shida, njaa na maradhi. Na Allah asema lau wao pale walipopatwa kuna maradhi na njaa na shida wangemlilia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao zilisusua nyoyo zao na shaitani akawapambia yale walikuwa wakiyafanya katika maasi na shirki na bid'a. Shaitani akaendelea kuwavutia Na akawafungulia Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia yao. Allah asema falamma nasu ma dhukiru bihi, pale waliposahau yale waliokumbushwa kwayo na Allah subhanahu wa ta'ala, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu, milango ya riziki, milango ya watoto na mali. Hata idha farihu bima utu, mpaka walipofurahi kwa yale waliopewa, akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun, mara tukawaadhibu ghafla, na hali ya kuwa wao wamekata tamaa na kheri zitokazo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuendelea kufanya maasi ya baada ya kukumbushwa ni sababu ya kupatwa na adhabu na nikma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yale ambayo yamewasibu jamaa zetu, ndugu zetu, ima ni kwa sababu ya maasi na hali ya Uturuki yafahamika, au kwa sababu ya bid'a na kuendelea katika maasi na bid'a. Kadhalika kwenye miji yetu yale yapo, ikiwa ni bid'a zipo, ikiwa ni maasi kwetu kadhalika yapo. Na Allah subhanahu wa ta'ala hutumia aya zake kuwakumbusha waja wake warudi kwake, watubie kwake tabaraka wa taala, kama alivyotaja Imam Ahmad rahimahullah ta'ala kwenye aya hii ambayo tumehitimisha nayo, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda fi dunyah ala ma'asihi fa inma huwa istidrajun. Ukiona Allah anaendelea kumfungulia mja wake au waja wake kwenye dunia yao yale wanayopenda na wanayohitajia, na hali ya kuwa wanafanya maasi, basi tambua kwamba Allah anawachelewesha, kisha atawaadhibu katika hali ya kuwa wao hawajui. Ghafla atawaadhibu Allah subhanahu wa ta'ala, na yale yaliyowasibu wao ni ujumbe kwetu sisi, hayako mbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ataina thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Tuliwapa Thamud ngamia wa kike ni kama muujiza kwao, wao wakadhulumu nafsi zao wakamchinja ile ngamia baada ya kukatazwa. Allah anasema kwa hakika hatutoi aya tukaituma aya mahala fulani isipokuwa ni kwa ajili ya kuwahofisha waja wake yeye, kama alivyoeleza katika suala la kusufu, kupatwa jua na mwezi au kinyume chake, ni moja ya aya za kuwahofisha waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna ash-shamsa wal-qamar ayatani min ayati llahi yukhawifu Allahu bihima ibadahu. Hakika jua na mwezi ambavyo hivi huwa vyakamatana baadhi ya nyakati, si kwa sababu tu ya tabia ya walimwengu kama wanavyosema baadhi ya wanafalsafa na baadhi ya mulhidin wanafiki, watu wa kufuru na dalala, bali ni aya katika aya za Allah, kwayo huwahofisha waja wake warudi kwake subhanahu wa ta'ala, na ya kwamba kiyama kimekaribia. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika aya nyingi swala hili na kuwa katika ghafla, kughafilika kwenye masia na kuendelea kustarehe na yale ambayo watu wanapewa ni moja ya alama za adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuja. Walau anna ahla alqura amanu.
Wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Afaamina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afaaminu makra Allah wala ya'manu makra Allah illa alqawmul khasirun. Allah anasema ndani ya hizi aya, lau watu wa mji fulani, watu wa nchi fulani, kijiji fulani wangeamini wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, tungewafungulia baraka zetu kutoka mbinguni na ardhi. Lakini wao wamekadhibisha yale walioambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tukawaadhibu kwa sababu ya yale walioyachuma katika maasi, katika dhunub, madhambi mbalimbali. Je, wanajiaminisha vipi watu wa mji fulani akawaadhibu Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wao wamelala usiku au mchana, wamepumzika, ikaja adhabu ya Allah, ima tetemeko la ardhi au damagh ya aina yoyote, upepo mkali au zilzal au mafuriko ya maji. Wanajiaminisha vipi watu wakiwa wamelala na maasi yanaendelea kutendwa katika ardhi ya Allah ndani ya mji huo? Wanajiaminisha vipi watu wakachukuliwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi wakati wa dhuha wakiwa wao wanacheza? Kwa maana hili jambo sio la kujiaminisha nalo. Hakuna ambaye anajiaminisha na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni watu waliopata hasara. Wakadhalika akhdhu rabbik idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kwa hakika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kuadhibu mji fulani, nchi fulani, kijiji fulani, kwa sababu ya dhulma zilizopatikana ndani yake na maasi yanayopatikana ndani yake, sababu ya adhabu, ayuha almuslimun, sababu ya matetemeko haya, sababu ya mafuriko, upepo mkali, ni kwa sababu ya dhulma za mji. Allah anapotaka kukiangamiza kijiji fulani, mji fulani, hali ya kuwa akifanya dhulma, inna akhdahu alimun shadid, hakika adhabu yake ni yenye kuumiza na ni kali sana. Yale yaliyosibu wale kwetu si mbali, kwa sababu yaliyoko kule yapo kwetu. Inna akhdahu alimun shadid. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alayha alqawl fadammarnaha tadmira. Allah anasema tunapotaka kuangamiza mji, kupoteza mji, huwaamrisha wale wenye starehe na mali zao wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Wakikataa basi Allah subhanahu wa ta'ala huadhibu. Na Allah akaeleza, wa kama arsalna min qablik, wangapi tumeangamiza kabla yako, min ba'di Nuh, baada ya Nuh. Ni wengi alioangamiza Allah, umma alizoangamiza Allah kwa sababu ya madhambi ni umma nyingi. Hadha wa in dalla fa inma yadullu ala anna al-amra laysa ala tabi'ati kama yaqulu al-malahida. Hili linaashiria kwamba haya majambo ni Allah ndiyo anayafanya, si kama wanavyosema mulhidun, si kama wanavyosema wanafalsafa, watu wa geography na baadhi ya wanasayansi kwamba sababu ya tetemeko la ardhi ni tabia ya ardhi tu, au miamba ya ardhi au maganda ya ardhi. Sisi Waislamu haya majambo ndani ya Qur'an tunazo ishara nyingi kama hizi ambazo zinaashiria ni matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala yakiwa na malengo maalum. Hatuna haja ya kuelezewa na hawa wana jiografia kwamba sababu ni kadha na kadha. Sitafahamu hii ni adhabu ya Allah kwa sababu ya maasi, na Allah anataka sisi turudi kwake, tumlilie yeye, turudie kwake subhanahu wa ta'ala.
Maasiya. Fakullan akhadhna bidhanbi faminhum man arsalna alayhim hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wama kana Allah liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mpaka Allah alipotaja kisa cha Qarun, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, kamdidimiza yeye Qarun na nyumba zake kwenye ardhi kwa sababu ya maasi. Wa fi Thamud idh qila lahum tamatta'u hatta hin, watu wa Thamud kadhalika Allah aliwaadhibu kama ilivyokuja katika aya sura Adh-Dhariyat. Na watu wa Ad, watu wa Thamud, Allah aliwaadhibu kwa sababu ya madhambi yao. Sasa hili ni jambo analifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, qul man yunajjikum min dhulumati al-barri wal-bahr, sema waambie nani ambaye atakuokoeni kutokana na madhara ya nchi kavu na baharini. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karb. Baadaye aya mbele yake Allah akataja hilo, qul man yunajjikum min dhulumati al-barri wal-bahr tad'unahu tadarruan wa khufya la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Waambie ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anafanya kazi ya kuokoa wao. Qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikun. Qul huwa alqadir ala an yab'atha alaykum 'adhaban min fawqikum, waambie yeye Allah ni muweza akaituma adhabu kutoka juu yao. Mtume alayhi salatu wasalam aliposoma aya hii akasema, a'udhu biwajhik, najikinga kwako kwa uso wako ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, najikinga na uso wako na hayo uliyotaja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au min tahti arjulikum, au adhabu ikatoka chini ya miguu yenu, sawa sawa ni tetemeko la ardhi au mengine. Akasema sallallahu alaihi wasallam, a'udhu biwajhik, au yalbisakum shi'an fayudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, unzur kayfa nusarrifu al-ayat la'allahum yafqahun. Hizi aya zaashiria kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaadhibu waja wake kwa sababu ya madhambi, na kuwa haya matetemeko kwa sababu yake ni madhambi na ni ishara ya kwamba kiyama kimekurubia. Kinachopaswa kwa waja ni kurudi kwake tabaraka wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Maashara almuslimin, imethibiti katika Sahih al-Bukhari hadithi ya Nu'man bin Bashir radiyallahu ta'ala anhu, ambayo inaitwa hadithu safina, anna qauman istahamu ala safina, wale watu ambao walipiga kura katika jahazi ambalo lilikuwa na sehemu ya juu na chini. Fakana ba'dhum a'lahu wa ba'dhum asfalahu, wakapata baadhi yao sehemu ya juu na baadhi yao sehemu ya chini. Fakana alladhina min asfaliha idha istaqaw alma marru biman fawqahum, ikawa wale ambao wako chini kwenye tabaka ya chini wakitaka maji wanakwenda sehemu ya juu. Faqalu law kharaqna fi nasibina hadha kharqa wala nu'dhi man fawqana, wakasema kwa nini tusitoboe hapa chini, kwa sababu maji yako chini na tusiwaudhi wale ambao wako juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in tarakuhum wama araduhu halaku wa halaku jami'an, ikiwa watawaacha wakafanya hilo, wakiwaacha wao na wakayafanya yale waliokusudia, wataangamia wao na wale wa juu.
Ikiwa hawatoamrishana wakakatazana mabaya wakaamrishana mema, ndiyo maana ya hadithi hii, basi wataangamia wale walioko pale chini waliofanya yale maasi au yale madhambi, na kadhalika wale ambao wako juu. Kwa maana adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inapokuja huwakusanya wote, kwa sababu pamekosekana al-amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Wa in akhadhu ala aydihim najau wa najau jami'an, ikiwa watawakamata mikono yao wakawakataza, basi wataokoka wao na wale ambao wako juu pia. Kwa hiyo kuamrishana mema, kukatazana mabaya ni sababu ya kufaulu pia sisi kutokupatwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi ya Zainab katika Sahihain, قالت استيقظ النبي صلى الله عليه وآله وسلم من نومه محمرا وجهه فقال ويل للعرب من شر قد اقترب فتح اليوم من ردم يأجوج وماجوج. Aliamka siku moja Mtume sallallahu alaihi wa sallam usingizini, uso wake ukiwa mwekundu, akawa anasema wana adhabu kali, au wale wao Waarabu leo wamefunguliwa Yajuj na Majuj, yani kiasi kidogo wameachiwa tu pale katika sehemu yao, inshari imekurubia. Zainab radhiallahu ta'ala anha anasema anahliku wa fina as-salihun, je, tutaangamia na kati yetu sisi wako waja wema? Qala sallallahu alayhi wasallam, na'am idha kathura al-khabath. Akasema sallallahu alayhi wasallam, mtaangamia nyote wema na waovu yatakapokithiri maasi, machafu yatakithiri katika miji yenu. Sayari yaliyosibu watu wa Uturuki kwa sababu ya maasi ya baadhi na wale waliokuwa wamelala majumbani mwao au watu wa Suria, sababu ya wale waliofanya maasi na madhambi, wengine wakapatwa na adhabu kwa sababu watu walitamata wakastarehe na yale ambayo wanayafanya, na wale ambao wana imani wakanyamaza kwa sababu wameridhika na maisha yao. Sasa lile aliko mbali na miji yetu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kumalizia na hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, mfano wa hadithi ya Zainab kuhusiana na jeshi ambalo yaghzu al-Kaaba, litakwenda kuibomoa al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, watadidimizwa wa mwanzo na wa mwisho wao. Aisha anasema wa kaifa dhalik wa fima aswaqahum wa man laysu kadhalik, vipi liwezekana hilo, waadhibiwe waovu na wako wema ndani yao? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kadhalika yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yuhsharuna ala niyatihim, ni hivyo hivyo wataangamizwa wa mwanzo na wa mwisho, kisha siku ya kiyama watafufuliwa kadri ya amali zao na nia zao. Allah atuhifadhi na atunusuru na mabalaa haya yale yaliyosibu ndugu zetu kule yasisibu sisi, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, walhamdulillahi rabbil alamin.